Bismillahi rrahmani rrahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Maashara almuslimin, baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala kwa taufiki na kwa rehma zake Mwenyezi Mungu akatujaalia mpaka wakati huu tuko ala wajhi al-ardhi, tukivuta pumzi, tukitaharak, tukienda huku na kule, twasema alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Maashara almuslimin, twaendelea na kipindi chetu cha kuzungumzia alibadatu almahjura, ibada ambazo kwamba watu wamezigura. Na leo katika ibada ambayo tutaizungumzia, ambayo pia ni ibada watu wingi sana wameigura, ni ibada ya sunna ya dhuha, salatu dhuha. Maashara almuslimin, ndugu zangu wa Kiislamu unaonisikiliza, sunna ya dhuha, ya kuswali dhuha, ni sunna muakkada, ni sunna ambayo imekokotezwa, yani imetiliwa mkazo, sunna ya mtu kuswali salatu dhuha. Salatu dhuha ni sunna ambayo yaswaliwa wakati jua linapoanza kuchomoza kwa dakika 15. Jua likichomoza kwa dakika 15, hapo ndio salatu dhuha yasimama, katika riwaya nyingi, na hii ni katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa wanazuoni kwamba salatu dhuha yaswaliwa baada ya jua kuchomoza kwa dakika 15 au kwa dakika 10, ndiyo mtu atakikaniwa aswali salatu dhuha, na wakati wake unaenda mpaka karibu na kuadhiniwa adhana ya dhuhuri kwa dakika 5, ndiyo wakati wa dhuha. Waenda kuanzia jua kuchomoza, waanzia kuanzia jua kuchomoza, unakaa kwa dakika 15, kwa dakika 15 mpaka kubaila dhuhuri kwa dakika 5. Huo wote wakati huo wa hapo ni wakati wa salatu dhuha. Kwa ajili hiyo, ikiwa haukuiswali saa 1 utaiswali saa 2, hukuiswali saa 2 utaiswali saa 3, hukuiswali saa 3 utaiswali saa 4, hukuiswali saa 4 utaiswali saa 5, mpaka kwenye saa 6 huko. Huo wote ni wakati wa salatu dhuha, waweza kuswali swala ya dhuha. Maashara almuslimin, swala ya dhuha kwa riwaya iliyopokewa na Aisha atuambia annaha qalat, asema na Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa bwana mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye na jamaa zake na amani, yusalli dhuha, alikuwa akiswali swala ya dhuha arba'an, akiswali rakaa 4. Swala ya dhuha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali rakaa 4. Wayazidu ma sha Allah, na alikuwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizidisha ma sha Allah, kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia azidishe. Kwa hiyo ikiwa utasema uswali salatu dhuha rakaa 2 ni sawa, ikiwa utasema uswali rakaa 4 ni sawa, ukiwa utasema uswali swala ya dhuha rakaa 6 pia ni sawa. Na imepokewa kutoka kwa katika Alhanafia wa Shafiia katika njia ambayo imetiliwa nguvu sana na Ahmad Na Alimamu Ahmad imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiswalatu dhuha yaswaliwa 12 rakaa, yaswaliwa rakaa 12, yani mwisho wa salatu dhuha ni rakaa 12. Hii pia imepokewa katika riwaya ya Alimamu Tirmidhi na Alimamu Nasai. Kwa ajili hiyo salatu dhuha waweza kuswali rakaa 2 kama tulivyosema, na waweza kuswali rakaa 4, waweza kuswali rakaa 6, mpaka kwenye rakaa 12 waweza ukaswali salatu dhuha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi tuliyotanguliza yana na Aisha atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiswali salatu dhuha rakaa 4, wayazidu masha Allah, na yuwazidisha kiasi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakitaka. Maashara almuslimin, munaonisikiliza, sunna ya salatu dhuha pamoja na kuwa ina fadhila nyingi sana, pamoja na kuwa ina ubora mkubwa sana, pamoja na kuwa inafungua katika maisha ya mwanadamu, inafungua milango ya riziki, inafanya mtu riziki yake inakuwa kunjufu, inafanya mtu riziki yake inakuwa pana, riziki yake inakuwa nyepesi, inakuja kwa hali nzuri, kwa wepesi. Salatu dhuha mwenye kuiswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umfungulia katika maisha yake ya kiulimwengu. Pamoja na yote hayo, watu salatu dhuha wameitupa, wameigura. Wameigura. Nani kwa sasa hivi ambaye yuhakumbuka kuswali salatu dhuha? Sisi Waislamu huwa aghalabia tukishika zile faradhi ambazo ametufaradhishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile faradhi tano, swala tano tulizofaradhishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, salatu subhi, salatu dhuhri, salatu al-asri, salatu al-maghribi, salatu al-isha. Hizi ndio Muislamu anazozishika na anazokwenda nazo, pamoja na kuwa pia twaziswali majaka majaka, majongo majongo, lakini Muislamu hizi ndio anazozishika zaidi. Lakini baada ya hapo, baada ya swala tano, hakuna sunna ambayo Muislamu ataishika. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wa Kiislamu, salatu dhuha ni sunna kubwa sana, tena muakkada, ambayo imetiliwa mkazo, lakini sisi Waislamu tumeigura salatu dhuha. Wengi hawakumbuki kuswali salatu dhuha, ni wachache tena watu wa kuhisabu hisabu, wachache sana ndio wameishika salatu dhuha, lakini wingi sunna ya dhuha ambayo ni muakkada, wengi hawaiswali salatu dhuha. Maashara almuslimin, mwanadamu imepokewa kwamba kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, khuliqa linsanu, ameumbwa mwanadamu ala 60 wa 300 mifsalan, ameumbwa mwanadamu na viungo 360. Wewe mwanadamu, katika jismu yako, katika kiwiliwili chako, Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba una viungo 360 katika kiwiliwili chako, una viungo 360. Viungo hivyo 360, atuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vyatakikaniwa viungo hivyo vitolewe sadaka, yani we uvitolee sadaka. Atuambia ala kulli mifsali sadaqa, juu ya kila kiungo chatakikaniwa kitolewe sadaka. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Dharri radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama annahu qala, Abi Dharri amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba yeye Bwana Mtume asema, yusbihu ala kulli sulama, hupambaukiwa juu ya kila kiungo, min ahadikum, kutokamana na mmoja wenu, sadaqa, akitolee sadaka. Mmoja wenu akipambaukiwa juu ya kila kiungo atakikaniwa akitolee sadaka, kiungo ambacho kiko juu ya mwili wake.
Na tumesema viungo vya mwanadamu ni 360. Hivyo viungo 360 watakaniwa uvitolee sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi asema, fakullu tasbihatin, basi kila tasbihi ile subhanallah sadaqa. Unapoleta subhanallah, unapoleta tasbihi 90, tasbihi 90, hiyo ni sadaqa, umetolea viungo vyako. Asema wa kullu tahmida, na kila tahmid alhamdulillah sadaqa. Unapoleta alhamdulillah 90, hiyo ni sadaqa, umetolea baadhi ya viungo vyako. Asema wa kullu tahlila, na kila unapoleta tahlil. Tahlil ni ile la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, zifike 90, hiyo ni sadaqa, umetolea baadhi ya viungo vyako. Asema wa kullu takbiratin, na kila takbira ambayo utaileta Allahu akbar, Allahu akbar 90 sadaqa, hiyo ni sadaka. Watakaniwa uzilete hizi tasbihati hizi tahmid, tasbih, tahlil, takbir, uzilete 90 90, hizo ni sadaka unatolea viungo vyako. Bwana Mtume za salam atuambia wa amru bil ma'rufi sadaqa, na mtu kuamrisha mema ni sadaka, anatolea viungo vyake. Wa nahyu anil munkari, na mtu kukataza maovu yasifanyike, sadaka ni sadaka, anatolea viungo vyake. Lakini yote hayo ambayo wewe watakaniwa uyafanye iwe ni sadaka, watolea viungo vyako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia watujiziu, na hutosheleza zote hizo, hutosheleza min dhalika rak'atani yarka'uhuma min ad-duha, hutosheleza zile rakaa mbili ambazo wewe utaziswali, rakaa mbili za duha, hizo zitatosheleza zote hizo tasbihat, zitatosheleza na amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari. Itakuwa zile rakaa mbili utakazoziswali zitakuwa ni kifaya, zitakuwa zimetosheleza hizi zote tasbihati ambazo wewe watakaniwa uzilete kwa ajili ya kutolea sadaka viungo vyako 360 ulivyoumbwa navyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, hii ndio uone kwamba salatu dhuha ni swala ambayo ina fadhila kubwa kubwa kubwa. Angalia tasbih, subhanallah 90, alhamdulillah 90, Allahu akbar 90, la ilaha illa Allah 90, al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Hizi zote ilikuwa wewe uzifanye kwa ajili ya kutoa sadaka, kutolea sadaka viungo vyako. Lakini Mtume za sallam aonyesha ubora wa salatu dhuha, akwambia unaposimama Muislamu kuswali salatu dhuha, zile rakaa mbili ambazo wewe utaswali salatu dhuha zitatosheleza hizi zote tasbihati. Sasa kwa nini wewe huswali rakaa mbili hizo? Kwa nini wewe hizo rakaa mbili umezigura, wakati rakaa mbili hizo ni sadaka unatolea viungo vyako, wakati rakaa mbili hizo zinakufanya wewe riziki yako Allah subhanahu wa ta'ala akupe riziki yako kwa wingi, tena min haithu la tahtasib, la tahtasib. Rakaa mbili hizo ambazo wewe utaziswali za dhuha ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufanya wewe ikawa maisha yako yataenda vizuri na upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo rakaa mbili hizo ndio sisi tulizozigura. Tumezigura rakaa mbili hizo za dhuha, hatuziswali. Maashara almuslimin, katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, Sayyiduna Abi Huraira atuambia, auswani khalili, alinihusia mimi khalili yangu, bui yangu, yani kipenzi changu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alinihusia mimi bithalathi, Alinihusia mimi Bwana Mtume kwa mambo matatu, akaniambia la adauhunna, hayo mambo matatu mimi nisiyaache, hata amuta, mpaka nife, nisiyagure kabisa. Hayo mambo matatu nilazimiane nayo, nishikane nayo, niyafanye mpaka hata amuta, mpaka mimi nife, niingizwe kaburini. Kile kifo ndio iwe ni sababu ya mimi kuyaacha hayo mambo matatu. Lakini khalili yangu, bui wangu, kipenzi changu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amenihusia na hayo mambo matatu, na akaniambia usiyaache haya mambo matatu ya Aba Huraira mpaka ufe. Kufa, kifo ndio iwe ni sababu ya kuacha hayo mambo matatu, lakini madam uko hai wewe, hayo mambo matatu usiache. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumwambia Abi Huraira, akamwambia jambo la kwanza, saumi thalathati ayamin min shahri, kufunga siku tatu kwa mwezi, kufunga siku tatu kwa mwezi mzima usiache. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili akamwambia salatu dhuha, salatu dhuha, na swala ya dhuha usiache. Salatu dhuha usiache, iswali salatu dhuha unapofika wakati wake, swali salatu dhuha kila siku, yaumiyan, kila siku, hata tamuta, mpaka ufe ya Aba Huraira. Kifo ndio iwe ni sababu ya kuiacha salatu dhuha, lakini madamu uko hai, unavuta pumzi, watembea, usiache salatu dhuha mpaka ufe. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia na kulala juu ya witri, yani usilale unapofika baada ya salatul isha. Ukishaswali isha usilale ila umeswali swala ya witri, ambayo swala ya witri ni rakaa tatu, ama rakaa moja. Usilale mpaka uswali swala ya witri. Kishamaliza kuswali swala ya witri, basi ndio waweza ukalala. Haya mambo matatu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alimuhusia Sayyiduna Abi Huraira kwamba asiyaache. Ikiwa ni kuyaacha iwe amekufa ndio iwe ni sababu ya kuyaacha, lakini madam Sayyiduna Abi Huraira yuko hai, yuko ulimwenguni, amehusiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama asiyaache hayo mambo matatu kuyafanya. Lakini jambo ambalo sisi tulilitaka ni alluha, salatu luha, sunna ambayo ni muakkada, Mtume sallam ameikokoteza. Pia ni katika mambo ambayo Bwana Mtume alimuhusia Sayyiduna Abi Huraira, akamwambia usiache, usiache, usiache salatu luha kuiswali. Ikiwa utaacha iwe umekufa, lakini madamu wewe uko ala wajhi al-ardhi, watembea, wafuta pumzi, una uhai, basi usiache salatu luha, uiswali salatu luha. Hii yote ni kuonyesha umuhimu wa salatu luha, ni kuonyesha fadhila za salatu luha. Maashara almuslimin, salatu luha ina fadhila nyingi sana, hizi ambazo tumezitaja na fadhila nyingi ambazo kwamba hatukuzitaja, lakini salatu luha ina fadhila nyingi. Maashara almuslimin, hatufai kuigura salatu luha, hatufai kuiwacha salatu luha. Leo wingi kutokamana na Waislamu salatu luha hawaitaki. Maustadhi, wasiokuwa maustadhi, maimamu, maamuma, wote wameiacha salatu luha, yani wameitupa na wameigura, hali ya kuwa ni swala ambayo wewe la utadumu nayo, iwe una alaka nayo, basi maneno ya Mtume, maneno ya Mwenyezi Mungu huwa hayarejei patupu. Maneno ya Mtume za sallam hayarejei patupu. Mtume sallallahu alaihi wa sallama ametuambia salatu luha hufungua milango ya riziki. Kwa nini wewe riziki yako ni ngumu? Kwa nini wewe wapata shida katika riziki, na wakati kipenzi chako mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amekwambia salatu dhuha yafungua milango ya riziki, alafu wewe umeiacha. Maana yake kule kuiacha salatu dhuha ni kama kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, maneno yako nina shaka nayo, ndiyo maana. Lakini ikiwa hauna shaka na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi ninayezungumza sina shaka na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote ambaye atashikamana na salatu dhuha, aiswali salatu dhuha, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku min haithu la yahtasib, kwa namna yeye mwenyewe hadhanii, na atatosheka na kile anachopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu muhimu ni tusiiache salatu dhuha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka salatu dhuha na ina fadhila nyingi na ina ubora mkubwa sana salatu dhuha kwa yule ambaye kwamba ataishikilia vizuri na atadumu nayo swala ya dhuha, sunna ya dhuha mpaka afe. Maashara almuslimin, leo tumezungumza hichi kichache katika ibada ambazo sisi leo tumezigura, na miongoni mwa ibada tulizozigura ni hii salatu dhuha. Kwa hiyo maashara almuslimin, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tusiziache ibada kama hizi na wala tusizigure ibada kama hizi. Waliopita maisha yao yalikuwa mazuri kwa sababu walifungamana na hizi ibada, walishikamana na hizi ibada, maisha yao ni mazuri mpaka leo. Tukiwataja majina yao twaona yale majina yao bado yako hai, kwa sababu walishikamana na ibada wakazifanya kwa uzuri na wala hawakuziacha mpaka walipoingia makaburini. Na sisi tusiziache ibada, inshallah tushikamane na ibada, tusizigure inshallah. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.